Wasaa, moja kati ya vitu ambavyo natakiwa vifahamu ni kwamba Diamond Platnumz pamoja na Harmonize hawapikiki katika chungu kimoja. Sasa kupitia katika ukurasa wa Instagram, mtu mzima Diamond Platnumz aka COZ Chibudi Chibude ameweza kumpiga kijembe mtu mzima Harmonize, wengi wakipenda kumuita Tembo, wengine wakimuita mbunge na wengine wakipenda kumuita jeshi pia. Sasa baada ya kuwa mtu mzima Harmonize ameshika namba 1 trending na ngoma ambayo kashirikishwa ni ngoma ya Ibra ambayo inafahamika kama One Night Stand, lakini Zuchu wameona sio case kumuondoa katika list hiyo ya trending video kwenye mtandao wa YouTube, ambapo Zuchu akawa ameshika ngoma, ameshika I mean number 1 on trending akiwa na ngoma yake ambayo inafahamika kama Nisamee, na akaifanya ngoma ya Ibra na Harmonize ishike namba 2 on trending. Sasa kitu ambacho amekifanya Diamond Platnumz aka COZ Chibudi Chibude Simba kutoka katika mbuga ya Tandale ameona sio case kwenda kumpiga kijembe mtu mzima Harmonize kupitia katika Instagram ya mtu mzima Diamond Platnumz. Ameandika ngoma hiyo ambayo imeshika namba 1 trending this time around na kuiondoa ngoma ya kina Harmonize ambayo inafahamika kama Nisamee ya Zuchu, ikiwa imeshika namba 1 trending, imetazamwa na watu 731,000, lakini ikiwa imepandisha siku 5 zilizopita katika mtandao wa YouTube na imepandisha katika akaunti ya mtu mzima Zuchu ambayo ina subscribers 161,000. Sasa baada ya kufanya hivyo, Diamond Platnumz ameisindikiza na caption ambayo hii ndo watu wameiita dongo kwenda kwa Harmonize. Imeandika akaunti yako mwenyewe, nyimbo yako mwenyewe na namba 1 yako mwenyewe, bila janja janja, unapendwa sana. Akawa amemtag official Zuchu. Sasa hichi kitendo cha kuandika akaunti yako mwenyewe anamaanisha kwamba Harmonize ile akaunti ya YouTube sio ya kwake mwenyewe, alafu anakwambia nyimbo yako mwenyewe, anakwambia hii nyimbo hajamshirikisha mtu kama Harmonize ambavyo ameweza kushirikishwa, kwa sababu ile nyimbo ni ya Ibra na namba 1 ni yako mwenyewe bila janja janja, akiwa anamaanisha kwamba Harmonize kuna janja janja ambazo anakuwa akizifanya katika muziki wake ndo zinamboost. So kuniwekea maoni yako katika hili.